Ya mwanamke yule mjane aloishi huko Sarepta. Mtumishi wa Mungu Eliya kaongozwa kwa mama yule katika kipindi cha njaa kubwa. Eliya kamuomba yule mama maji, pia mkate yeye aletewe kwanza. Mama akasema, nina unga kidogo tu, nipike mimi na mwanangu tule tufe. Mama akasema, nina unga kidogo tu, tupike mimi na mwanangu tule tufe. Alilitii neno lake Mungu japo hakuwa na kitu. Alimtengenezea Eliya akampa yeye kwanza. Je, katika moyo wako umempa nafasi gani huyu Yesu? Mpe ya kwanza. Alilitii neno lake Mungu japo hakuwa na kitu. Alimtengenezea Eliya akampa yeye kwanza. Je, katika moyo wako umempa nafasi gani huyu Yesu? Mpe ya kwanza. Je, waweza kumbuka vyema mara ngapi, nyakati zipi hukumpa Mungu nafasi ya kwanza? Isitoshe, sababu ile iliyopelekea jambo hilo ilikuwa ni ya muhimu sana. Nyakati za furaha Mungu ni wa kwanza, nyakati za huzuni awe ni wa kwanza. Nafasi ya Mungu isitegemee hali, ibaki kuwa ni ya kwanza siku zote. Hakuna sababu yoyote ile muhimu ya kuchukua nafasi ya Mungu wetu. Alilitii neno lake Mungu japo hakuwa na kitu. Oh, alimtengenezea Eliya akampa yeye kwanza. Je, katika moyo wako umempa nafasi gani huyu Yesu? Mpe ya kwanza. Alilitii neno lake Mungu japo hakuwa na kitu. Alimtengenezea Eliya akampa yeye kwanza. Je, katika moyo wako umempa nafasi gani huyu